Katika dunia ambapo sote tunakosea, Ramadhani ni wakati wa kuomba msamaha kutoka kwa Allah, kama Kurani inavyosema: Sema, enyi waja wangu mliofanya dhambi juu ya nafsi zenu, msikate tamaa na rehema ya Allah. Kwa hakika Allah husamehe dhambi zote. Quran 39:53. Hayo ndiyo maneno Hassan Muhisani aliyoniambia aliponikuta nje ya duka nikitaka kuuza msaada wa chakula niliopewa na Mkarimu Karimu ili nijisaidie. Ngoja kidogo.
Bwana, habari gani bwana?
Salama salama.
Ah, vipi mbona uko hapa sasa hizi?
Nilikuwa nataka kununua vitu vingine vya madaftari kidogo.
Mambo futari gani bwana kununua bwana? Si vitu kwa msaada hivi sasa hivi bwana. Bwana futari gani?
Nimepa msaada ndio.
Sasa umpo msaada alafu jana mtu hii futari umpewa kule bwana sadaka.
Ndio, lakini sasa kuna vitu vingine lazima muongeze pale.
Ah, mzee nyinyi mtabu sana bwana.
Nilikuwa karibu kukiuzilia mbali chakula hicho cha msaada nilipomwona Muhisani akikaribia dukani. Asalamu alaykum. Nilikuwa nataka nani haya maziwa ninunue hapa ili nipate chochote.
Maziwa yatoka wapi?
Lakini ngoja kidogo. Hassan hakuwa na uhakika wa hilo, akaniambia tutubu kwa dhati na tujipange upya kama tumekosea. Kabla nitamke chochote, nikampesa Mkarimu Karimu akija hapo dukani. Nikazua ujanja nikisingizia dharura ya kutaka kwenda kujisaidia.
Hivi sasa tutakuuza hivi ama utafanya? Unataka kufanya nini sasa? Ah, una nini sasa?
Kwanza hebu shika kidogo. Udhuru kidogo, nasikia tumbo.
Udhu.
Nishikie
Basi fanya haraka uje bwana.
Nikampa yeye kile kifurushi cha msaada, nikatoroka. Nusra Karimu Mkarimu anione. Nitamwomba Mola nisamehe, kwani atoaye msamaha wa dhambi ni Allah peke yake. Sijui ilivyokuwa huko nyuma, lakini bila shaka ilieleweka kwamba Hassan Muhisani pamoja na ukali wake wote wa kuzuia zisifichwe bidhaa za chakula, alitaka kuuza bidhaa hizo.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Shehe vipi?
Alhamdulillah.
Mali hii si nilikupatia jana hii, mbona unakuja kufanya nini tena?
Ma ukunipa mimi bwana, nampa yule mwenzio.
Mimi nimekutana wewe umekuja kuuza hapa dukani wewe.
Mimi nakuja kuuza vitu vya sadaka.
Mali sadaka ya wananchi, wewe ulinigomea mimi.
Mimi napigania watu wapate sadaka, wewe
Ulinitukana mimi na kunisomea mimi kwa kuwa naweka vyakula vyangu kwangu nyumbani.
mimi nakwambia haiwezekani kabisa. Haiwezekani kabisa.
Leo hii wewe unakuja chukua ile nilikupatia sadaka unakuja kuiuza. Ushahe gani shehe?
Haiwezekani kabisa. Mimi nakwambia mimi hivi napigiwa simu natakaniwa nikaenda katika vingine nje kufa.
Namna gani shehe?
Lakini
Astaghfirullah. Si zogo la nani hilo lililotokea hapo dukani, naambiwa.
Namna gani unaweza kuchukua mali kuja ukauza hapa na tumepewa msaada?
mimi nakwambiaje? Hivi vitu haviuzwi na mimi sikuja hapa kuuza, ni yule aliniatia mzigo wake.
Yeye hayuko, umekushika nao wewe. Wewe ndio usilichukua sadaka kwangu.
Jamani, mimi Mwenyezi Mungu ndo ajuae bwana. Mimi sasa hivi waja sana dharura.
Mgwi wana ngozi ndio mwizi.
Sana dharura.
Wewe hakuna dharura.
Ana dharura yuaja.
Mgwi wana ngozi ndio mwizi. Mimi ndio nimekushika hao. Washe umemuona huyu jamaa?
Bwana mwenye duka bwana, mimi nauza mimi.
Mali ya umma anauza.
Ilikuwa hali tete kwa Hassan Muhisani kujieleza kuwa haikuwa yeye aliyetaka kuuza chakula hicho cha msaada.
Nilikuwa najauza.
Alikuwa yualeta kuiuza hapa dukani.
Hai, uona shehe?
Hapa mbele ya duka.
Mimi yule bwana ndo alikuja niletea mzigo, ananiambia nimshikia na dharura.
Unabadilika. Ustazi mzima unabadilika shehe.
Sasa mimi naona kwako.
Wanijauza mimi Kiswahili mimi.
Si nimekuona kwako bana.
La haula la quwwata illa billah.
Nimekuona kwako shehe.
Hii sasa chi kiyama hii.
Jana ulikuja kwangu ukaniambia
Mimi napigania watu wapate sadaka waganywe kwa njia sawa.
leo unakuja kuuza.
Basi jamani nisameheni.
Ile nilokupata unakuja kuuza.
Mimi Mwenyezi Mungu atasamea kama kweli nia yangu mimi kuja kuuza vitu vya sadaka, Mungu ndo anaona.
Basi usifanye tena.
Maana wewe ndo usifanye useme vitu.
Usijaribu tena kufanya tena kitu kama hicho.
Wewe wagapoa vitu vipai, uvigawanyi.
Mimi nichukua vitu nikaeka kwangu nyumbani, naeka kwangu nyumbani ukaja ukanisomea kwa kuwa nataka vitu, nikakupatia, leo unakuja kuviuza.
Jamani haya mambo haya.
Nani mwenye makosa?
Hii dunia. Mimi siku zote huzungumza Mwinde ajua Kiswahili kuliko sisi Waswahili. Mwinde asema hii si dunia, iko gunia hii.
Ehe.
Kwa kila litokealo, Allah na mtume wake ndio wajuao zaidi. Allah wa rasuluhu alam. Ramadhan Mubarak.
Ramadan, Ramadan, ya Habib.
Coco FM, ladha ya Pwani.